Sababu mimi sitaki kesi, acha nijitenge. Kwa maana nimechafukwa sana sasa hivi, naweza nikaua mtu mimi. Aliongea kijana Karusi ambaye alienda moja kwa moja alipokuwa baba yake. Sasa tunafanyaje baba? Maana naiona dalili ya Derila kuvutiwa sana na Tyson. Huoni itakuwa kazi nzito sana hata akipata ua lile kutupatia sisi. Mwanangu, hata mimi nimeliona hilo. Ila usijali mwanangu, upo na baba mwenye mahesabu makali sana. Hapa nitajua tu cha kufanya. Aliongea baba Karusi huku akiwa hana hata wasiwasi. Lakini baba, umakini unatakiwa sana ujue. Maana hata Daki kama simuelewi leo unajua. Yaani anakuwa hivi Daki kwanza lini anakuwa na huruma huyu? Au Tyson kawaroga nini hawa? Hakuna cha kuwaroga wala nini. Ila hapa umeambiwa tupo msitu wa ajabu, hivyo kwa makini mwenyewe binafsi. Baba, ila kuna muda mimi naona kama huyu anatuchezea kabisa. Ila kuna muda naona kama kweli huu ni msitu wa ajabu. Yaani baba, bado sielewi, nipo katikati. Ndio maana nimekwambia mwanangu kuwa makini wewe mwenyewe binafsi. Aliongea baba Karusi. Naam. Kwa upande wa Tyson, baada ya huduma ya kwanza kidogo hali ilirudi vizuri na kuleta matumaini. Sasa tumwache apumzike kidogo, atazinduka tu. Aliongea Dr. Miki huku akikusanya vifaa vyake na kuweka kwenye begi. Kwa hiyo mimi siwezi kubaki hapa nikiwa namwangalia tu, aliuliza Sayuki kwa upole sana, na ndipo dokta akamwambia unaweza, ila ukikaa wewe watu wote nje watataka kuingia ndani humu. Sasa huoni mgonjwa atakosa utulivu? Sawa, nimekuelewa dokta, umeongea kweli, alijibu Sayuki huku akitoka na Miki, ambapo walikimbiliwa haraka sana na wale watu waliokuwa nje. Tyson anaendeleaje? Aliuliza Deria kumuuliza Daktari Miki. Akamwambia ya kwamba Tyson hali yake iko poa sasa hivi, ila anahitaji utulivu mpaka atakapozinduka kabisa. Afadhali jamani, maana hata kupumua vizuri sasa hivi naona niko sawa. Mwenzetu, kwa hiyo muda wote ulikuwa unapumua kwa shida sana eh? Au sungekufa wewe? Aliongea kwa utani binti Nazi na kufanya watu wote wacheke kidogo. Sijamaanisha hivyo bana, na wewe mbona unapenda kunichunguza? Aliongea Deria naye kwa utani huku akiwa na tabasamu. Wakiwa pale mara alitoka Tyson huku kama na mawenge kidogo, maana alikuwa na yumba yumba. Kazinduka mgonjwa na kutoka hapo hapo jamani. Sauti hiyo ni ya bibi mpishi. Deria alimwahi Tyson na kumshika. Unaenda wapi sasa Tyson? Ulitakiwa kupumzika sasa hivi wakati ulikaa taratibu taratibu. Sihitaji kulala sasa hivi maana safari ndo kwanza bado. Hivyo niache nikaoge kwanza. Aliongea Tyson huku akiwa anaondoka. Sayuki, hebu nenda na Tyson asije kudondoka huko kwenye mto wenye kina kirefu. Aliongea Deria kwa wasiwasi sana. Mimi sina muda. Wewe si rafiki yako, mpeleke tu, alijibu Sayuki kwa makusudi kabisa. Sasa mimi nitaenda naye vipi akitaka kuvua nguo je? Kwani akivua nguo wewe unaogopa nini sasa? Siwezi kumwangalia bana, naona aibu. Ah, utafumba macho wakati anavua nguo, hivyo nenda tu. Tena umkimbilie. Siona jinsi anavyopepesuka kule. Aliongea binti Nazin na kumuonesha Deria sehemu alipo Tyson ambaye alikuwa anaelekea mtoni. Hapo hakutaka kuambiwa tena zaidi kukimbilia huko huko alipokwenda Tyson. Inaonekana Deria akaanza kuvutiwa na Tyson. Aliongea bibi mpishi. Umejuaje bana? Hebu acha umbea huko. Alidakia mpiga picha. Na ukubwa wako wote huo bado tu hujagundua tu hilo. Ndio maana hata kwangu mimi umeshindwa kugundua ninavyokupenda eh? Aliongea bibi mpishi na kufanya watu waendelee kufurahi. Nani? Mimi? Nikuoe wewe? Hapana. Alafu nikupeleke wapi? Nikupeleke wapi labda? Nikupeleke wapi? Eh? Mimi? Ah, wewe.
Kwani wengine wakiolewa wanapelekwaga wapi? Na wewe mbona mshamba hivyo? Sio kwamba sitambui wapi wanapelekwa, ila wewe na huo uzee, hapana. Labda nikupige picha tu. Kwa hiyo wewe hapo unajiona kijana sana, si ndio? Unapenda sana kuniita mimi mzee wakati na wewe ni mzee pia. Aliongea bibi mpishi. Kwa upande wa Deria ambaye alifika na kumkuta Tyson kavua shati, mwanaume alikuwa amebaki kifua wazi. Haraka sana kaziba usoni kwake na kumwambia, vua haraka haraka bana na uoge, mimi sichungulii. Aliongea Deria na kumfanya mwanaume huyo katabasamu kidogo, kisha akamwambia, haya fumbua, tayari nipo kwenye maji. Aliongea Tyson kwa kumtania. Muda huo alikuwa kabakiwa na boxer. Sasa Deria akafumbua macho. Alikutana kwanza macho kwa macho na Tyson, na alipomtazama vizuri ndo aligundua ya kwamba mwanaume kabakiwa na boxer tu. Ndo nini sasa Tyson na wewe bana, hebu ingia kwenye maji uoge, alisema Deria huku akiwa amegeuka nyuma kabisa na kufumba macho yake. Hapo Tyson alichukua jiwe kubwa na kulirusha kwenye maji, huku yeye akijificha kumwangalia atafanyaje. Deria na kweli, Deria alivyosikia ukelele wa maji aligeuka haraka sana na kutazama mtoni ambapo hakumwona Tyson. Alishtuka kidogo, ila alijiambia atakuwa kazamia kidogo kwenye maji. Alijiambia hivyo Deria yeye mwenyewe, akiendelea kutazama mtoni ambapo Tyson aliamua kumzungukia kwa nyuma na kumziba macho. Deria ambaye nusu azimie, maana aliogopa sana. Aliogopa sana. Mama, nani? Ni mimi bana, unakuwa mwoga kama nini? Aliongea Tyson na kufanya Deria ashushe pumzi kidogo, huku akigeuka na kumkuta mwanaume na boksa yake katulia. Jamani wewe Tyson, nimekuambia ukaoge. Mimi naona nakuchungulia sisikii vizuri. Ngoja niondoke ubaki peke yako. Aliongea Deria huku akisimama. Hapo ndipo Tyson akamdaka na kumkumbatia, huku akimnyonya denda la nguvu mpaka mtoto wa kike alipigiza miguu chini. Alipoachiwa hakuangalia nyuma zaidi ya kuondoka zake, huku na hema tu juu juu kama katoka kukimbizwa hivi. Alimwacha Tyson anatabasamu tu na kwenda kuoga zake akiwa na amani kabisa. Hata alichokuwa na umu aliona kapona kabisa. Vipi mwenzetu? Mbona kama umefukuzwa huko ulikotoka? Kwema kweli? Nazini, hakuna tatizo, ni kwema kabisa, alijibu Deria huku kama mtu alijishtukia sana. Na wewe Nazini, uwage unajiongeza, hata kama ndo huo udokta, basi hujui hata kumtazama mgonjwa usoni kama mwenzako Dr. Miki. Aliongea bibi mpishi huku akitabasamu. Sijakuelewa hapo na maana gani? Hebu mtazame kwenye macho Deria. Nadhani utajua kitu na utaacha kuuliza maswali. Oh, kumbe umenifumbua. Nilikuwa sijakuelewa, ila sasa hapo nimetambua kweli. Sasa nimeona faida ya kukaa na mtu mzima kidogo. Maana tungekuwa wenyewe tu hapa lazima angedanganya. Aliongea binti Nazim, shoga yake na Deria, huku akicheka, ambapo Deria aibu ndo ilimzidi mpaka akajikuta anaondoka lile eneo. Ngoja kwanza nipange vitu vyangu vizuri, maana najua kirudi tu Tyson safari itaanza upya hapa. Aliongea Deria na kuondoka huku akiacha watu wanacheka chini chini. Kwa upande wa baba Karusi pamoja na mwanae. Baba, hii ndio nafasi ya kummaliza ule mjinga. Tukimwacha hapa basi tena hatutopata nafasi nyingine. Hapana mwanangu, kwa sasa bado kuwa tuna subira, maana mchezo kama huu hauhitaji haraka. Baba, utakuja kuitafuta nafasi baadaye na hutopata tena shauri yako. Kwa akili yako nadhani sasa hivi kule yuko peke yake, ili hali Sayuki unaona kabisa kwenye kundi pale hayupo. Uoni atatuletea balaa na kututangazia sifa mbaya. Huku kitu kilichotuleta huku msituni bado hatujakipata. Kuwa na subira mwanangu. Sawa, kazi kwako. Mimi nimetoa ushauri wangu tayari.
Aliongea Karusi ambaye alikuwa kachukia kabisa, maana hakupenda jinsi baba yake alivyomjibu. Kwa upande wa Tyson ambaye alikuwa sasa anajiandaa kuvaa nguo baada ya kuoga, mara alitokea Sayuki huku akiwa anacheka kweli kweli. Nini unacheka cheka tu kama mwanamke? Ah, nimeona leo kidogo umejikaza kisabuni sasa. Utakwenda kufanikiwa muda sio mrefu mwanafunzi wangu. Kwa nini nimefanyaje? Umeanza umbea wako, si ndio? Ah. Alikwambia siku hizi kuna siri nani? Nimekuona kwa macho yangu. Umemkamua mtoto wa watu mpaka ajielewe yuko vizuri. Mwanangu, naona umepona kabisa yani. Nilijua tu lazima utakuja kunichunguza. Fala kweli wewe. Ndio maana mimi nilifanya vile makusudi tu ili uone. Aliongea Tyson ambapo walifika walipo wenzao na binti Nazin alianza maneno yake. Ah, naona Tyson ameshapona kabisa ugonjwa tu. Tulikuwa tujui dawa yake bana. Ila ulipopata dawa naona umepona mwenyewe. Muda wa safari umewadia. Hivyo twendeni, kwa maana kuna sehemu ramani inaonyesha inatakiwa tuvuke usiku huo. Mlango wa ajabu ndio huo unafunguka saa 6 za usiku. Ikipita hapo basi tena mpaka usiku mwingine tuwai. Aliongea kijana Tyson kwa kupotezea mada aliyekuwa ameulizwa na binti Nazin. Mambo ya usiku? Si ndio wanyama wakali msituni wanakuwa wanaowinda? Hii itakuwa hatari kwetu hii. Aliuliza Dr. Miki. Umakini unatakiwa kila mmoja atetee nafsi yake, ila kwa kufuata mwongozo nitakaowapa. Hapana wewe. Nishakuona unataka kwenda kutuzika kabisa tena wazima wazima. Kusema ukweli tukutane mchana tu. Tunaona maajabu hivi, je usiku itakuwaje? Nadhani muda unakwenda. Haya mambo ya kubishana kama watoto siyataki. Sayuki, twende, na anayetaka ataunga msafara. Nimemaliza. Naam, aliongea Tyson ambaye hakuwa anataka mambo mengi, alimpotezea kijana Karusi. Alianza kuongoza njia ambapo hakuna aliyebaki, wote walianza kumfuata huku akibaki baba Karusi na mwanae pamoja na wanajeshi wao. Ah, baba, kwani kawapa nini hawa watu huyu mtu? Maana hakuna hata anayepinga, yani wote ni yes. Nikipinga mimi inaonekana mshamba. Mimi nahisi wewe utakuwa na damu ya kunguni. Wewe sio pendo na watu, punguza mdomo, utakuja kukuponza. Aliongea Kamanda Daki na kufanya Karusi achukie. Daki, nakuheshimu sana bro. Usitake tugombane hapa. Shauri yako. Oho. Aliongea kwa hasira sana Karusi. Hebu twendeni walipo wenzetu. Tunabaki hapa na upi sasa? Aliongea baba Karusi ambaye alianza kuongoza njia kuwafuata kina Tyson ambao story kwao zilinoga huku safari ikiwa inaendelea. Yaani ile nimerudi tu. Cha kwanza nitakuwa mtu maarufu duniani, maana lazima niulizie msitu wa ajabu upoje, na mimi nitaanza kuambia stori zote za huku. Aliongea binti Nazini. Mimi sasa na umri huu, ila nitakuwa mpishi wa kwanza maarufu ambaye kaja msitu wa ajabu na kapika huku karudi mzima. Nitawapikia chakula cha msituni huku na kuuza kwa bei kubwa sana. Aliongea bibi mpishi. Sasa mimi si ndo nitakuwa maarufu zaidi yenu? Maana nitakwenda kuzisafisha picha na kuuza kwa pesa nyingi sana. Huku ni kuchukua matukio tu ya mpiga picha bora kabisa kuwahi kutokea, maana na picha za msitu wa ajabu. Aliongea kwa kujigamba sana yule mpiga picha. Hebu jamani tutulie kidogo, maana sasa hivi naona kama kuna simba mbele kule. Hamoni tochi zile? Aliongea Tyson. Sasa tochi msituni zimetoka wapi? Na kingine zinahusiana vipi na simba? Zile sio tochi kama unavyofikiria, bali ni macho ya simba ndio yanawaka hivyo. Kweni makini.
Naam, alisema Tyson huku akifanya kila mmoja atetemeke sana. Jamani, tulale kama ndo hivyo, maana hapa naona tunajipeleka kwenye kifo sisi wenyewe. Ndio maana ukaambiwa huu ni msitu wa ajabu. Kwa hiyo kuweni makini, na tunakaribia kufika kwenye lango. Tunakaribia kufika kwenye hilo lango. Vizuizi lazima ili kukuchelewesha katika safari yako. Kweli kazi ipo, aliongea binti Nazin. Safari ilianza kwa umakini sana, huku waoga wakiwa nyuma ya migongo ya wenzao, maana sasa simba alikuwa jirani kabisa na wao, huku macho yakiwaka hatari. Hakikisha unakuwa makini kwa kila kitu unachokifanya. Ukifanya mistake utakufa hapa hapa. Nadhani simba mnamjua vizuri, aliongea kwa sauti ya chini chini sana kijana Tyson, huku akizidi kusonga mbele mpaka alifanikiwa kumpita simba yule. Tu, baba, kidogo tungekufa, aliongea kijana Karusi, huku akiwa sasa kwa mbali kidogo ndo aliona lango lile. Kuna muda huyu mtoto anatuokoa ujue, ila basi tu, aliongea baba Karusi. Ah, baba, tayari nao umeanza kumsifia wakati hajafanya chochote hapo, aliongea Karusi kwa sauti iliyoonyesha wivu kabisa. Sio kila kitu hadi upambane wewe. Kuna muda unatumia akili tu, unatatua tatizo, aliongea Kamanda Daki ambaye hakuwa mbali. Tena wewe nyamaza wewe kabisa wewe. Tumewalipa mje kutulinda, matokeo yake na nyinyi mnaogopa. Ah, kwani ulizani mimi sina moyo kama wewe au siogopi kufa? Mshamba kweli wewe. Kila mmoja anatetea uhai wake hapa. Masuala ya bosi baadaye tukiwa kwenye usalama kama hivi, aliongea Kamanda Daki, naye ambaye hapendi dharau. Yaani wewe ukirudi nyumbani sijui kama nitakulipa pesa zilizobaki, maana huku huna kazi wewe. Ndio utakapoona nateka familia yenu yote bila pesa, sitoi hata mmoja, aliongea Kamanda Daki ambaye alikuwa kachukia sana. Hebu fungeni midomo yenu tusikilize maelekezo kutoka kwa Tyson, maana tumefika kwenye lango la kuingilia, aliongea baba Karusi kwa kusitisha mabishano yale, maana yalikokuwa yanaendelea sasa ni kupigana. Nadhani tumefika kwenye lango lenyewe la kuingilia huko kwenye msitu mwingine ambako ndo kuna hilo ua. Sasa tukiingia hapa tutatafuta mlima. Tutatafuta mlima Kilo. Huo mlima Kilo ndo sehemu lilipo kwenye mapango makubwa sana huko. Ndo tutakwenda kulipata hilo ua. Mbona kama mlango wenyewe hauonekani hapo? Upo, ila kuna asili ya kufatwa. Yani ukikaribia tu pale utavutwa na kuingia ndani huko. Nani sasa atatangulia na aje kutupa majibu huko ni salama tu ili tusihofie? Mimi nitatangulia na kuwapa kitu cha kuwaita. Na mimi natangulia pamoja na wewe sasa hivi, aliongea Deria. Nitaka nishangae Deria mwache Tyson aende mwenyewe. Bas, mbona ingekuwa maajabu? Alikazia binti Nazin kwa kusababisha Deria atabasamu tu. Kwani hujapenda au? Maana una kama umeumia sana Nazini, aliongea Deria kwa sauti ya utani. Sawa mama mwenye msitu wake, aliongea Nazin huku anacheka, na hapo ndipo Tyson hakutaka story zaidi. Alimshika mkono mrembo Deria na kuingia naye kwenye mlango ule ambapo walitokea upande wa pili kuliko kuzuri zaidi ya ulikotoka. Yaani huku usiku kule ndo kwanza kuna kucha. Hapo alichukua kiatu chake na kuwatupia upande wa pili ambapo aliona ishara ile, na wao hawakutaka kuchelewa zaidi ya kuingia wote kwa pamoja, huku kila mtu akiwa na furaha sana. Hey, jamani, Huku kuzuri sana hadi raha. Hebu nipige picha kwanza. Aliongea bibi mpishi kwa furaha mno. Na uzee wako ila bado tu unapenda mambo ya kitoto jamani. Aliongea mpiga picha. Kwani mimi mtu mzima nimebeba dunia? We vipi, fanya kazi yako, acha kuzungumza ya watu bana. Sasa tutapumzika hapa na kula chakula, kisha safari itaanza. Aliongea Tyson huku kila mtu akienda kupumzika kwa staili yake. Baba na mwana walijitenga na kuanza kujadili mambo yao. Sasa huku mwanangu ndo kwenyewe. Hivyo kuwa makini, sitaki mambo yako ya kijinga kijinga. Usijali baba, hapa nitakuwa makini sana, maana ndo kwenye mali. Aliongea Karusi na kutazama kulia kwake ambapo alimshuhudia Tyson na Deria wakiwa wako pamoja. Yaani mimi napata shida mimi jamani, mimi napata shida mimi. Aliongea kwa hasira sana Karusi. Ndio ukubwa huo mwanangu. Ulizani lele mama tu eh. Kama mwanamke hakutaki, utapata shida sana kumshawishi. Aliongea baba Karusi huku akimwonea huruma mwanae. Hata kama mimi nitamuua huyu mbwa, siwezi kuvumilia ujinga huu. Siwezi, hata kama nitamuua. Aliongea kijana Karusi kwa kupaniki sana. Alipaniki. Mwanangu, hebu kuna wakati tuliza akili yako. Huku hatujaja kugombania wanawake. Tumekuja kutafuta kitu cha thamani sana ambacho kila mmoja huko nje anatamani kuwa nacho. Huoni tunakwenda kuwa matajiri? Na utamchukua mwanamke mzuri zaidi ya Deria. Aliongea baba Karusi huku akimtuliza mwanae ili apunguze wenge. Baba, naumia. Cheki muda wote tu wako wawili. Hata ungekuwa wewe baba. Hapana, nashindwa kuvumilia. Sasa mwanangu, kama wanaume wako unaanza kulia kwa sababu ya mwanamke, kweli utaweza kuhimili kazi ngumu wewe? Hebu kuwa na akili. Maana Tyson katulia akili. Katuliza akili hadi kumpata. Na wewe tumia akili kumpokonya. Aliongea baba Karusi, ambapo Karusi hakujibu kitu, maana aliona kama babake anamzingua tu. Kwa upande wa Tyson na Deria, kuna muda unanifanya mpaka nasahau kilichonileta huko msituni. Siamini kama unachokisema kweli, maana unanichukia sana wewe. Nani kakwambia mimi nakuchukia? Muongo huyo. Naona atakuwa na nia ya kututenganisha mimi na wewe. Usipende sana kusikiliza maneno ya watu, maana kuna muda yatasababisha ugomvi. Kaniambia kwamba kwangu umekuja tu ili kunituliza upate unachokitaka huku msituni, na tukirudi mjini utaendelea na mpenzi wako Karusi ambaye anataka kukuchumbia. Naam, aliongea kijana Tyson huku akimtega Deria. Du, kweli wewe sasa na wivu kututenganisha kabisa mimi na wewe, wakati mimi nimekupenda. Malizia na kusikiliza umesema? Hapana, nashindwa kumalizia bana. Aliongea Deria huku akiondoka eneo lile kwa aibu. Sawa. Najua unataka kuniambia kwamba unipendi na unampenda mchumba wako. Aliongea Tyson kwa kumchokonoa kidogo ili Deria afunguke, ila na yeye ni kama alishtukia mchezo ule. Ndio. Endelea kumsikiliza huyo mbea wako. Unachokitafuta utakipata muda si mrefu. Alijibu Deria na kuondoka akimwacha Tyson anatabasamu tu.
Akia nani mtoto huyu jamani, kaumbika siku siku tu napata penzi lake. Nadhani talala usingizi mnono sana. Aliongea kijana Tyson peke yake huku akimtazama Deria ambaye alikuwa anarudi walipokuwa wenzake. Deria alipofika tu alikuta story pale watu wanaongea kwao. Nadhani sasa Tyson anahitaji utulivu bana, kutufikisha salama huko tuendako, asije akachanganyikiwa na mwanamke alafu tukaingia kwenye shida kwa sababu ya mawazo. Aliongea Dr. Miki. Hapana, niwaambieni tu kwamba Tyson hana tabia hiyo. Hana tabia hiyo. Japo huyo mwanamke ndo wa kwanza kupendwa na yeye, ila akiwa kwenye kazi haleti utani, hivyo ondoeni hofu kabisa katika hilo. Aliongea Sayuki kwa kumtetea rafiki yake. Deria naye aliposikia yeye ndo wa kwanza kupendwa na Tyson, hakika alisikia furaha sana. Ila mapenzi bana hayanaga utani tena. Umesema hajawahi kuwa na mpenzi hapo nyuma. Sasa huoni itakuwa tatizo? Bora atangekuwa mzoefu kidogo. Aliongea mpiga picha. Hebu acheni kuongea ujinga hapa kwanza. Mnamwona Tyson ni kijana anayejua na kujitambua muda wa hili na muda wa hili. Ndio maana mambo yake yapo safi kokote pale. Aliongea bibi mpishi kwa kuingilia. Hapa tujadili kwa wema na sio kwa mabaya jamani. Hivyo msijefikiria watu vibaya. Aliongea Miki. Hebu tulieni kwanza. Mwenyewe huyo anakuja. Aliongea Nazani ambaye alikuwa kimya muda mrefu. Alikuwa anasikiliza huku kushindwa kuchangia baada ya sababu Delia alikuwepo. Mbona mnanitazama sana au mlikuwa mnanisema? Aliuliza Tyson baada ya kufika. Hakuna. Hakuna kaka. Unajua kila kitu wenzako si tumeshakula, bado wewe tu hapa ili tuondoke. Aliongea Sayuki. Kwa baba na mwana nao waliko tayari wamekula. Sasa mwanangu, safari inaanza. Acha kubishana na Tyson. Acha kubishana na Tyson kwa atakachokisema. Na kingine, fuata maelekezo yake ili uishi humu msituni, na kama una kisasi naye msubiri huko nje, sio humu. Nimekuelewa baba, usijali, sitakuangusha. Alijibu kijana Karusi kwa shingo upande, huku wakijanyuka na kusogelea walipo wenzao, huku akimkuta Tyson tayari kashamaliza kula na safari ilianza, huku kila mtu akijiachia, maana kulikuwa ni muda wa saa 5 hivi za asubuhi. Naona huku tunakokwenda kuna amani kabisa, hata hali ya hewa ni safi kabisa. Aliongea binti Nazani huku akiwa na furaha. Ndo maana ukaambiwa kwamba huko ndo lilipo ua la ajabu. Maana sehemu hii ipo kwenye utulivu wa hali ya juu sana, ndege wenyewe wana furaha sana. Aliongea bibi mpishi. Basi bwana, safari unaambiwa iliendelea. Walitembea takribani kama lisali moja, na mbele walikuta bahari kubwa sana ambapo inatakiwa wavuke kwenda huko sasa kwenye ardhi yenyewe, na mlima kwa mbali walikuwa wanauona. Hapo ndipo vitabu vimeandikwa lipo ua la ajabu. Ila sasa Tyson alipotazama bahari ile, ni kama alianza kuona kumbukumbu zinakuja, ni kama aliwahi kuipita hii bahari, huku akiwa kama mlinzi wa msitu huu. Mara ajione alikuwa na bosi wake mkubwa, yeye alikuwa ni mdogo. Yaani ilikuwa ni kama kitu cha ghafla sana kilichomfanya kwanza Tyson kuishiwa nguvu na kukaa chini kama gunia, na kusababisha watu wamuwahi na kumuuliza, vipi, uko sawa wewe au unaumwa? Miki, njoo mcheki afya yake huyo. Hapana, nipo sawa, ila kuna vitu nadhani vinanijia kama sivielewi.
Aliongea Tyson huku akisogea hadi alipo maji bahari kwa kujiburuza na kunawa kichwa na usoni. Hapo sasa ndipo aliposhangaa kuona kama video iko mbele yake anaitazama. Ilikuwa inamuonyesha hapo zamani alikuwa nani katika msitu ule na alikuwa anafanya nini. Ilimuonyesha yeye alikuwa ni mlinzi, na enzi hizo kulikuwa kuna ufalme mkubwa sana, huku yeye akiwa mlinzi mkuu na aliaminika sana katika kusaidia watu wa falme nyingine. Hakuwahi kuwa mkatili katika maisha yake, alikuwa radhi hata kupinga amri ya mfalme wake ili tu asaidie watu wasife. Na yeye ndo alikuwa na miliki ua hilo la ajabu, na alikwenda kuliweka kwenye mlima ule ndani kwenye mapango kutokana na tamaa za binadamu. Na mfalme wake alipogundua hilo, aliweza kumuua, maana aliona sasa anataka kwenda kinyume na yeye katika mambo yake mengi. Hapo ni kama alishtuka kidogo Tyson, huku jasho linamtoka sana hadi wenzake wakamshangaa. Walimshangaa. Kwani una tatizo gani wewe, mbona kama hatukuelewi? Aliuliza Sayuki. Unadhani atapata tatizo gani zaidi ya msitu wa ajabu kumloga? Maana anajifanya kimbelembele sana kujua vitu. Aliongea kwa dharau sana Karusi. Natamani sana mimi ningekuwa mwanaume nimfunze adabu huyu kaka, maana kama ana uchizi kidogo. Aliongea Nazani kwa kuchukia mno. Hebu kwanza tulieni bana, tufikirie namna ya kumsaidia Tyson, sio kujibizana tu mambo ya kijinga. Aliongea Deria ambaye alienda hadi alipo Tyson na kumlaza kwenye mapaja yake huku akimtuliza. Tatizo nini? Mbona unatupa pressure wenzako jamani? Aliongea kwa sauti ya upole yenye kubembeleza sana Deria, huku watu wote wakimshangaa. Hapana, kuna tatizo lilinitokea, ila sasa hivi najihisi niko sawa kabisa. Tatizo gani sasa? Mbona utuambii? Maana Miki uko hapa, dokta atakutibu. Matatizo mengine dokta hawezi kuyatibu, labda awe wa kike ataweza. Lione limeanza kuongea ujinga wake. Kwanza nyanyuka miguuni kwangu. Naona kumbe huumwi chochote wewe. Hapana, naumwa bana. Wewe nikumbatie kabisa jamani Deria. Aliongea Tyson kwa utani huku akiwapotezea mada ya kumuuliza kwa nini alishiwa nguvu. Jamani, si mmeona mtu huyu alivyokuwa na akili mbovu yani. Shida yake yeye ni kukumbatiwa tu na Deria. Kumbe haumi chochote, mpumbavu huyu. Aliongea Karusi kwa kuchukia sana. Na ulivyokuwa na wivu, mbona utapasuka mwaka huu, sisi tupo. Aliongea binti Nazani, mtu ambaye ndo aliweza kujibishana na Karusi. Kumbe ukimwacha sana mwanamke anakuvunjia heshima eh? Heshima inapungua eh? Sasa ngoja nikufunze adabu. Aliongea kwa hasira Karusi huku akitaka kumvaa Nazani, ambapo Daki kamanda yule alimzuia kwa kumshika. We Karusi, acha ujinga wewe. Unawezaje kupigana na mtoto wa kike? Watu tunaanza tutafikaje ng'ambo kule, ilo unaanza kupigana. Aliongea kamanda Daki huku akiwa amemshika Karusi. Mngemwacha kwanza huyu kaka na mimi nimuonyeshe nipoje, maana naona kama vile ananidharau sana. Aliongea binti Nazani. Hebu kwanza nyamazeni. Kwenda kule ng'ambo itatubidi kutumia mtumbwi. Aliongea Tyson ambaye aliamka na kwenda sehemu kutazama kitu cha kuwavusha pale. Sasa huku msituni nani katengeneza hiyo mitumbwi? Isije kuwa ya kichawi ikatuua katikati ya maji. Aliongea Karusi ambaye mzee wa kumkandia Tyson. Kama utabaki, baki peke yako, si tunaenda mwenzetu. Aliongea sasa Deria ambaye ndo wa kwanza kuongoza njia hadi alipokuwa Tyson na kuanza kupanda huku akiwa hana hata wasiwasi. Walipanda wote pamoja na Karusi, japo kishingo upande. Safari ilianza, kila mmoja anashangaa jinsi bahari ilivyokuwa kubwa na nzuri ya kuvutia sana. Jamani, naomba mnipige picha kwanza hapa, aliongea bibi mpishi. Ila wazee wengine jamani, nyinyi wazee mzeeke vizuri basi. Mambo ya vijana mnataka nyinyi tu, aliongea kijana Karusi. We, shika adabu yako, mimi sio huyo mtoto mwenzako, maana nitakuumbua sasa hivi na unifanyi chochote, aliongea bibi mpishi kwa kupanic. Kwani mwanangu Karusi una shida gani? Usinyamaza, maana kila mtu unamjibu wewe. Hivi upoje lakini unanichosha ujue, aliongea baba Karusi kwa hasira sana baada ya kumwona mwanae sasa hamuelewi. Jamani, wimbi hilo kuweni makini lisije kuwafunika, alisema Tyson kwa kuwatahadharisha ili waache maneno mengi watulie kimya. Na kweli kila mmoja alitazama mbele kwa hofu sana, maana kulikuwa kuna wimbi linakuja. Lilikuwa ni wimbi la kawaida na tena lilipita mbali na wenyewe. Jamani Tyson, unataka kutua kwa pressure ila sio vizuri, aliongea Deria kwa sauti ya kulalamika kwa kudeka. Nimewakatisha maneno yenu maana mlikokuwa mnakwenda na hisi ngumi zingetokea. Naam, Tyson alisema huku akitabasamu, maana kila mmoja alitulia kimya na focus ilikuwa ni kwenye safari. Waliacha kupiga kelele. Hivi Tyson, huku tunakwenda ina maana bado tu kuna msitu, hakuna hata watu, sio? Hapana Deria, kuna watu ila wa ajabu sana, na inatakiwa kuwa makini, maana watu wa huku wananusa nusa na wakigundua wewe ni binadamu, napo pana kazi kidogo. Kwani wenyewe sio binadamu au mpaka watushangae sisi? Aliuliza binti Nazani. Wenyewe ni binadamu, ila wenyewe maajabu yao mtakwenda kuyaona nyinyi wenyewe. Ila umakini unatakiwa. Ukishikwa huku ujue kabisa utakuwa mtumwa wao, watakukula nyama. Naam, lilikuwa ni jibu la Tyson na kufanya watu watetemeke kidogo, huku akifika ng'ambo na kushuka, kila mmoja akiwaza lake. Kwa hiyo tumefika, si ndio? Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye mlima kuchukua ua hilo, si ndio? Hapana, lazima tuende huko kijijini na kuuliza njia nzuri, maana huu mlima una maajabu yake. Unaweza kuona upo karibu, ila utatembea hata mwezi mzima usiufikie, aliongea Tyson, ambaye alikuwa anajua mambo mengi sana kupitia maono ya live anayoyaona ya kwamba aliwahi kuishi huko, ndio anayomfanya ajue vitu vingi. Kweli huu ni msitu wa ajabu, maana mambo yake ni ajabu ajabu tu, aliongea binti Nazani. Twendeni huko sasa kijijini, ila umakini unahitajika ndugu zangu, tusije kulaumiana, aliongea Tyson, na safari ilianza, huku stori za uongo na kweli wakiwa wanapiga njiani. Hatimaye walifika katika kijiji hicho na kukuta watu kweli wa ajabu, ila wako bize na shughuli zao. Ila ukiwatazama hadi wewe mwenyewe unaogopa kwa jinsi walivyo. Mdomoni walikuwa na meno kama ya ngiri yametokeza nje, sura zao zilikuwa zimejaa matatua, hakika walikuwa wanatisha sana. Sasa tunakwenda kumuuliza nani hapa jamani, maana watu wenyewe hapa hadi naogopa, aliuliza Deria kwa sauti ya chini kweli yani. Usijali, twende mbele kidogo, tutauliza tu, maana kama kuna kitu kichwani kwangu kinaniambia sio mbali sana, aliongea Tyson. Hakutaka kuwaambia wenzake ya kwamba kuna kumbukumbu zinaonesha hata mji huu aliwahi kuishi na kuukomboa kutoka kwa mfalme wake na kuwaacha watu waishi kwa amani.
Usije kuwa unataka kutuuza wewe, maana sikuelewi kabisa wewe. Aliongea Karusi ambaye alishindwa kuvumilia kukaa kimya. Kwani mnaogopa kuuzwa? Au kama wewe mwenyewe kihelehele basi utakuwa wa kwanza. Aliongea Tyson huku akiingia kwenye jengo moja ambalo linaonekana ni sehemu ya kunywa vinywaji. Hapo walinyosha hadi sehemu ya kuuzia, na walipofika tu yule muuzaji waliotizama na kuambia, binadamu, mmefuata nini huku? Hamuoni ni hatari sana kwa maisha yenu? Aliuliza Sekuni ambaye ndiye aliyekuwa anauza vinywaji pale kwa sauti ya chini chini hivi. Nina shida na wewe, hivyo tunahitaji msaada wako mara moja, alisema Tyson huku wengine wakiwa makini sana. Sasa hapa tayari mmegundulika mpo hapa. Hebu nifuateni wapeleke nje ya mji kwanza ili muwe salama, aliongea Sekuni na kuwafanya wengine watetemeke sana. Kwa nini unasema hivyo? Mbona hakuna hata mtu aliyetugundua? Hapana, tayari mmegundulika na lazima watakuja. Watakuja na kikosi kuja kuwashika. Tondokeni, aliongea yule muuzaji wa vinywaji Sekuni, huku akina Tyson walianza kumfuata kupitia njia ya chini, ambapo hawajafika mbali walianza kusikia kelele huko juu walikokuwa wametoka. Walikuwepo hapa hawa binadamu ambao wanakuja kuchukua vitu vyetu, tukiwakamata tuue kabisa, waliongea watu hao. Na itakuwa Sekuni anataka kuwatorosha kupitia njia ya chini. Wengine waini kule, huku sisi tunajiandaa, tunajilinda kwa juu. Waliongea na kupanga vikosi vyao, na ndipo kina Tyson waliposikia kila kitu. Sasa tunafanyaje hapa? Maana tumeingia kwenye 18 bila kujua, aliuliza Tyson. Itabidi mtumie njia mbadala kuwatoa hapa, maana wakinikuta na mimi hapa, hata kama mwenzao wataniua. Kila mmoja fumbe macho yake. Atakayefumbua basi tutamwacha hapa hapa, aliongea yule Sekuni na kufanya watu wafumbe macho yao na kutulia kimya. Hapo walisikia tu maneno ya ajabu na kujikuta wanaanza kuelekea juu. Ndani ya dakika 3 tu wakajikuta wametua chini. Fumbueni, tumeshawakimbia sasa, aliongea Sekuni na kutabasamu, huku watu wakishangaa sana wapo msituni. Kweli uko tayari sasa? Tunaomba utuelekeze njia ya kwenda mlimani kwenye ua la ajabu, alisema Tyson. Nawasikitikia sana, maana mnakotaka kwenda ni hatari sana huko. Wengi wazee wa zamani walikuja na kwenda huko hawakurudi. Ila kama hamtojali, mnaweza kumtafuta mtu ambaye anapingana na mfalme wa msitu huu, aliongea Sekuni na kumfanya kama Tyson kuanza kuona maoneo yake ni ya kweli kidogo. Sasa huyo mtu tutampata wapi na kwa nini anapingana na mfalme wa msitu huu? Kwanza ujue hao ni ndugu, ni mtu na mjomba wake. Sasa mjomba mtu anampiga mfalme mtoto wa dada yake, kwa sababu mfalme ana roho mbaya sana, hana huruma na analitaka ua hilo ili aendelee kutawala mpaka huko duniani. Ila mjomba mtu anampinga huku akimwambia ua lile lina mwenyewe ambaye ni mkombozi wa watu. Aliongea Sekuni kwa kifupi ili aweze kueleweka. Kazi ipo. Kama mfalme naye alitaka, sasa huyo tutampataje ambaye ndo msaada kwetu? Tutampata kweli? Kwa sababu na sisi tunalitaka hilo ua. Ndio maana nimewaleta hapa. Kuna njia moja kwa moja ambayo itakupeleka hadi kwenye tempo lake. Huko yeye kazi yake ni kusali tu na kumsubiri mtu sahihi wa ua la ajabu. Hapo kidogo nimekuelewa. Ila usijali, tunaomba maelekezo ya njia na wewe uwahi kurudi wasije kwa kushtukia. Asante kwa kunithamini, Mimi nikutakia safari njema tu, aliongea Sekuni huku akipotea pale na kufanya watu washtuke. Toba, kumbe huku ndo kulivyo tena, aliongea bibi mpishi. Ndio sasa unaweza kwenda kushangaa pale unapoenda kuambiwa na mjomba wake mfalme, mimi ndo nimechaguliwa kumiliki ua hilo. Mbona mtakoma? Aliongea Karusi huku akiwa na furaha sana. Na ukipata sijui, maana mtu mwenyewe umezidi mapepe, aliongea Nazani. Na wivu wako utaumia roho tu. Mimi nitabaki kuwa juu mawinguni. Pie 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 pie. Hongera yako kama mwenzetu umekuwa juu sawa. Jamani, story baadaye. Tuanze safari kabla ya taarifa yetu haijasambaa vizuri na ikamkuta huyo mfalme akaja kutuangamiza. Hata mimi naona kweli. Tuondokeni jamani. Nilijua tu utanikatisha kila nikitaka kujinadi, lazima uanze vioja vyako ambavyo havina misingi kabisa. Kama unaona na kuboa au na kuharibia, unaweza kujitenga na mimi. Pita njia yako na mimi napita njia yangu, aliongea Tyson huku akianza kuondoka na watu wakamfuata kwa nyuma. Ila kuna muda huwa anapata hasira sana, ila basi tu, alijisemea na nafsi yake Karusi. Karusi, jitahidi kuvumilia, maana unaweza kutuharibia wakati tumeshafika kwenye mali, aliongea baba yake kwa upole sana. Lakini baba mwenyewe si unaona jinsi anavyonikatisha kila nikitaka kutupa ndoano inashindikana. Ndio utulie sasa mwanangu. Hasira za nini sasa? Mzee, mwanao naye ana wivu sana, wivu unamponza kwa sababu kitu kidogo tu anaanza kuongea mambo ambayo haeleweki. Nyamaza kimya wewe Daki wewe. Mambo ya mimi na babangu hayakuhusu kabisa. Natambua yanihusu, ila nakupatia ushauri kama mdogo wangu. Huwa unang'ang'ania vitu vya kipumbavu sana, aliongea Kamanda Daki huku safari ikiwa inaendelea. Naona kwa mbali jengo lenyewe ndo lile, aliongea Deria ambaye alikuwa mbele na Tyson. Ya, ndio lenyewe, ila kuweni makini tuna usipende kumwamini mtu ghafla, itakugharimu, aliongea Tyson. Hadi kwenye tempo jamani, kweli? Ha? Usitufanye hivyo Tyson kwa kututisha kila muda, aliongea Nazin. Sio kwamba nawatisha, ila nawaambieni ukweli kutokana na mfalme yule ana jeshi kubwa sana la watu wa siri sana. Usije ukashangaa tunafika na tukachezwa mchezo na ikala kwetu. Kila sehemu majanga tu, hakuna kwa kupona jamani, aliongea Deria kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Nadhani tumefika jamani. Acheni story zenu na tu focus na kitu kilichotuleta humu, aliongea Tyson na kuingia getini ambapo alimkuta mzee wa makamo akionekana anawasubiri wao kwa hamu kubwa sana. Hatimaye nimekusubiri kwa muda mrefu sana, ila umekuja. Hakika umenifanya niteseke sana, aliongea mzee yule kwa furaha sana na kwenda kumkumbatia Tyson ambaye alikuwa anashangaa tu. Kwani mzee, huyu mtu uliokuwa unamsubiri yuko wapi? Ndio wewe mtaki. Nimekusubiri sana miaka yote.
Napambana na mfalme ili kukungojea wewe tu. Aliongea mzee yule ambaye anaitwa Kulin. Mzee wangu, mbona mimi siitwi hilo jina ambalo unaniita? Mimi naitwa Tyson na sio Mtaki kama wewe unavyoniita. Ni story ndefu sana. Ila tu nikwambie, miaka zamani uliwahi kuishi huku, na sasa umezaliwa tena ukiwa binadamu, na mimi nilikuona, na ndio maana niliamua kukutunzia vitu vyako. Ila siku moja ili siku moja utakapokuja huku nikupatie na hii hatima yako kuja huku. Naona kama sielewi mimi. Sasa mtu anawezaje kuzaliwa tena baba? Mzee, mbona unatudanganya? Sio unatudanganya bwana. Huo ndo ukweli. Yaani unakuwa unarushishwa kumbukumbu kutoka kwa mababu zako. Ndio maana wewe una nguvu za ziada na una uwezo wa kugundua njia ipi mbaya msituni. Na ndio maana umefika bila kuwa na shida. Wewe hujishangai. Hapo unazidi kuchanganyikiwa. Mara tuambie mfalme sijui kafanyaje yani. Mnanichanganya kwa kweli, hata sielewi. Aliongea Tyson. Nadhani wewe una hofu sasa hivi hapo ulipo kwamba mfalme anaweza kuja hapa na kuwachukua kinguvu. Ila kitu tu nataka nikwambie, hataweza kufanikiwa. Na taarifa tayari anayo, maana wambea wameshavujisha siri, na muda sio mrefu atafika hapa. Aliongea maneno hayo mzee wa Kulini. Unatutetemesha. Unatutetemesha sisi ambao tunasikia mfalme ni katili sana ujue. Kwanza karibuni ndani. Na Tyson, njoo huku pembeni tuongee. Aliongea mzee wa Kulini huku akimshika mkono na kwenda naye chemba kidogo. Unajua mfalme akikuona hawezi kuamini kama ndo wewe. Maana alikuamini sana, ila ukamtenda kwa kutetea watu. Watu ambao yeye alitaka wafe. Sasa hakija, hasira zote zitakuwa kwako. Zitakuwa vile vile. Zile hasira atakuwa nazo vile vile. Na hata amini ya kwamba umezaliwa tena ukiwa binadamu. Kumbe ndo maana nilipofika eneo hili naona kama kuna vitu sivielewelewi, kwa maana ndoto sio ndoto na kumbukumbu sio kumbukumbu. Ila kwa hapo sasa nimeanza kukuelewa. Nitafanyaje sasa ili kumdhibiti kabla ya hajaniwahi mimi? Kwa sasa hutomuweza, maana ana nguvu za ajabu. Kinachohitajika ni wewe kumiliki kwanza ua hilo, ndio lina nguvu ya kumdhibiti yeye. Ila kuwa makini asije kukuchezea mchezo na ukajikuta unamkabidhi ua hilo, maana atakuumiza. Aliongea mzee wa Kulini kwa kirefu ili kumwelewesha vizuri kijana Tyson. Do, kweli kazi sasa ninayo. Nitafikaje huko? Maana niliambiwa wewe ndio pekee unayeweza kutusaidia kufika pale. Usijali. Shika hichi kitakusaidia kukuongoza, maana mlima wenyewe ule una maajabu yake. Kuweni makini sana. Asante sana kwa yote mzee wangu. Hatuna budi kukushukuru sana. Aliongea Tyson kwa furaha kidogo baada ya kuvalishwa kitu kama kamba shingoni. Ondokeni sasa hivi kabla hajawakuta mfalme, maana namuona yuko njiani. Na hapa sisi tutaanza kufanya ibada ya kuweka kinga katika ngome yangu asipate kuingia, ila nyinyi kimbieni. Yalikuwa ni maneno ya mzee wa Kulini ambapo Tyson hakutaka kupoteza muda. Alifika walipo wenzake. Safari imeiva, hakuna kupumzika. Twendeni tuwai, maana muda ndio wenyewe ndio huu. Muda wenyewe ndio huu kwa lango la mlima kuweza kufunguka, na litafunguka baada ya masaa 6. Twendeni.
Naam, aliongea Tyson, na huku akianza kunyosha njia mdogo mdogo na watu wakaunga naye. Kwani mzee alikuwa anasemaje labda? Aliuliza Deria. Vitu vingine ni vya siri kati yangu mimi na yeye. Si uniambie bana, kwani ukiniambia utapungukiwa na nini? Kaniambia wewe unipendi. Unipendi kabisa? Na unanichukia sana. Ila usoni unaonyesha kunipenda, moyoni hunitaki. Na kaniambia kwamba wewe una mpenzi wako. Na unafanya hivi kwa sababu unataka kazi yako iende kama ulivyopanga. Mimi huyo? He, kweli ule mzee muongo sana. Jinsi ninavyokupenda hivi, mpaka kuna muda nashindwa kujicontrol. Ila bado tu anasema sikupendi. Sasa nikupende vipi jamani? Mimi nilikuwa nakutania tu. Ila kumbe unanipenda eh? Sasa muda wote kwa nini huniambii? Naam, aliongea Tyson huku akicheka sana. Na Deria alikuwa amenuna. Kweli shoga yangu leo umepatikana? Maana umejihabwanga mwenyewe tena mbele za watu wote. Tumesikia. Hongera sana mama kwa ujasiri. Aliongea binti Nazani kwa kumchokoza tu rafiki yake Deria. Hebu niacheni. Nitajua cha kumfanya huyu mjinga. Hawezi kunifanyia hivi mimi. Nilitaka iwe siri ya moyo wangu, ila mpaka nimesema. Aliongea Deria huku watu wakicheka tu. Nadhani hadi hapo umekamatika tu, ila nikwambie, kwani unamwogopa na mpaka ujifiche fiche? Jiachie bana kama unampenda kweli. Aliongea bibi mpishi kwa kumshawishi. Na kuna mtu huku anatamani sana kupasuka kwa wivu, maana alitamani angekuwa yeye, ila ndio hivyo, ana damu ya kunguni, wanawake wengi hawamtaki. Aliongea binti Nazani kwa kurusha kijembe kwa kijana Karusi ambaye alitulia kimya tu huku akisikiliza maumivu, maana ilikuwa imemuuma sana. Jamani, tunakaribia kufika, kweni makini, acheni story. Naam, alisema Tyson kwa kukatisha maneno maneno, maana anamjua Karusi kama chizi. Sasa akileta balaa itakuwa ni nongwa. Kwa upande wa mzee wa Ukulini ambaye alitulia kimya, maana alijua tu mfalme kafika na alikuwa na wasaka wageni kwa udi na uvumba. Kuwa na heshima unapofika kwenye ngome ya mtu, maana unaona kabisa vijana wangu wanapiga ibada, ila we kazi kuhangaika. Aliongea maneno hayo mzee wa Kulini baada ya kukutana sasa na mfalme ambaye alikuwa kafura kwa hasira sana. Hao binadamu wako wako wapi? Naomba watoe kwa hiari yako kabla sijasambaratisha ngome yako. Aliongea mfalme kwa hasira sana. Kwani unaweza kusambaratisha kweli? Na siwezi kukuonyesha, maana wapo kwenye chemba ya siri kwenye tempo. Aliongea mzee wa Kulini huku hana hata wasiwasi, maana alikuwa anampotezea muda ili Tyson na wenzake wapate kufika kwenye mlima. Kumbe sasa nataka nikuoneshe mimi ni nani na kwa nini nipo hapa na kwa nini nimepewa cheo kikubwa kama hichi. Aliongea mfalme na kukusanya nguvu zake kisha kushusha mmoja kwa mmoja na kuiteketeza ngome ile kwa moto mkali sana. Ila alishangaa juu kama kuna mtu anamwangalia. Alipotazama vizuri aligundua ni mzee wa Kulini. Nilijua tu akili yako, ndio maana nilikutegeshea. Ulikuwa unaongea na kivuli changu. Hata hao watu uliokuwa unawaona ni vivuli, sisi sio wenyewe. Tulikuwa tunakutazama tu kwa mbali na kukucheka. Kwa heli, hutowajua wapi binadamu waliko. Aliongea mzee wa Kulini na kupotea. Hapo ndipo alipozidi kumpandisha hasira mfalme. Mpumbavu. Kumbe alinichezea mchezo. Basi bila shaka binadamu watakuwa kwenye mlima wakienda kuchukua ua. Sasa mimi nitawafanya kitu mbaya. Aliongea mfalme na kupotea pale pale akiwafuata huko walipo akina Tyson. Kwa upande wa kina Tyson wenyewe walifika kwenye mlima ule na kuzama ndani, maana mlango ulikuwa wazi, ila bado kama nusu saa ujifunge.
Waliingia haraka haraka wote, na walipomalizika tu mlango ukajifunga na kuwatetemesha watu.